Al Kheri Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nafikiri mnanifahamu, sina haja ya kujieleza, hakuna asiyenijua Tanzania. Tanzania na karibuni nchi zote duniani wananifahamu na wananielewa majukumu yangu na kazi zangu. Sisi tunatetea maadili. Juzi mama yetu kipenzi chetu Mama Samia Suluhu Hassan, rais wa nchi, ameongea tutetee maadili, akituambia viongozi wa dini. Leo wewe unakwenda kuvunja maadili. Hiyo ni kuvunja maadili na kuvunja heshima za viongozi wa dini zote, sio dini moja tu, sio Uislamu tu. Umemchafua shekhe wetu wa mkoa, shekhe anayeaminika, shekhe tunamkubali na tunakubaliana naye kwa hali yoyote. Umetuharibia mapadri wetu, maaskofu wetu, dini zote umekwenda kuzichafua. Maana unapomwongelea kiongozi wa dini ujue kila kiongozi nyuma yake ana umma. Ule umma hautafurahi. Umma ukikasirika umevunja amani ya nchi yetu. Sisi tunatetea maadili. Sasa tunaandaa vitu vya kuweka nchi yetu iwe na maadili mazuri, watoto wetu wana maadili wazuri. Wewe Dr. Mwaka umepata wapi ujasiri huu wa kutukana mashehe na mapadri na maaskofu, viongozi wa dini zote? Kila kiongozi ana heshima yake. Kila kiongozi anaongoza dini ambaye mwenyewe anajua dini hii, na dini zote zimeridhiwa na Mwenyezi Mungu. Kila dini toka hapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema lakum dinukum waliya dini. Kila mtu anahukua, kila mtu anaamini dini yake. Leo umetuchafulia viongozi wa dini zetu zote. Mimi Muislamu, lakini sitakubali umtukane shekhe yo aina yote. Shekhe wetu wa mkoa umemdhalilisha. Shekhe huyu anasimama juu yetu vizuri. Shekhe huyu ana umma nyuma yake. Unaona akifanya jambo vipi umma unavyoitika. Leo unafikiri Waislamu watakubali? Hapo ni kudhalisha Uislamu na kudhalisha dini zote zilizokuweko Tanzania na kuvunja amani ya nchi yetu, ambaye sisi hatutakubaliana na wewe. Na kina mama tunawahusia, huyu sio daktari. Kwanza unaposomea udaktari, daktari yote anaelewa, na kiongozi kuficha siri za watu. Leo unakaa unatoa siri za kina mama. Kina mama wengi wanaongea, wewe unajua siri zao, afu unaelezea mambo yao kwa watu mbalimbali. Kweli wewe dokta? Dokta gani? Hebu nakuomba urudi kama ulivyotoa hadharani, na urudi kusema hadharani, dunia ikusikie, sio Tanzania, dunia. Uombe radhi viongozi wetu wa dini mbalimbali. Umetukosea, umetuvunjia heshima sana. Umeivunjia heshima nchi yetu, ambaye nchi yetu ina amani na salama katika nchi. Hakuna dunia nzima nchi yenye amani kama Tanzania. Tanzania ni mfano wa kuigwa. Vipi wewe mmoja unataka kuvuruga? Oh, nafikiri leo Waislamu waseme tuandamane, Wakristo, mapagani, Mabuda, wewe utasalimika? Hii nchi serikali yenyewe itakuweka mahala pabaya. Maana tukiandamana nchi itatikisika na amani itakuwa hakuna. Lakini mashehe wetu wametwita viongozi wote wa dini, wanawake na wanaume, kusema tulieni, tutaka watu wasikubali tuandamane kwa kuwavunja heshima viongozi wetu. Lakini mashehe wetu wametumia busara, hikma, wakasema hapana, msifanye hivyo. Sisi tunalinda amani, sisi viongozi wa amani tunaitetea amani na maadili. Hasa leo kuvunja maadili yetu, tunasema jamani, maadili yetu yalindwe, viongozi wetu walindwe. Mimi sina mengi ya kusema ila kukwambia bwana, wewe omba radhi. Omba radhi kwa watu wote na utoe klipu yako ienee, sio Tanzania, dunia. Uite vyombo vya habari ufanye maelezo ya kueleza ili tukusamee. La si hivyo tutashawishi, na tuna ushawishi tena mkubwa sana. Tukisimama tukisema takbir, na Mkristo akisimama akisema Mungu wetu mmoja, tunakwenda pamoja, ujue umekwisha mwanangu. Serikali sio wewe tu, wasitokee watu wengine. Watu wengi wana viherehere vya kusema, kila mmoja mashehe hivi, mashehe hivi. Kwa nini mnatukania mashehe jamani? Mnatuvunjia dini yetu.
Shekhe ni kiongozi wa dini. Leo unapomtukana shekhe, ujue umetukana Uislamu. Uislamu katika nchi ni kitu kimoja kinalinda hadhi ya kila Muislamu.
Unaangalia Al Kheri Online TV.